Kabisa, lakini nitakusaidia kabisa na utakuja kuwa mtu mwema ambaye utabaki unahadisia nilikuwaga hivi, utabaki unahadisia. Kuanzia leo, hebu nyosha mikono hivi. Kuanzia leo natamka neno la kinabii, hautakufa. Nafuta kifo chako na kutamkia uhai kuanzia leo. Na kutamkia uhai kuanzia leo. Hivyo roho yote ambayo ilikuwa inakufukuzia imeanza kuondolewa tangu sasa. Lakini nitapanga siku nitakuja nifanye maombi kwa ajili yako hapa hapa. Huyu nitamrudishia akili yake. Hana akili hapa. Unamwona tu kama mtu ana akili. Huyu akikamata 100 anaenda kwenye anaenda kuroga chochote. Na naomba hizo fedha vikisoke, naomba ipite kwenye mikono ya mke wake na wewe na familia nyingine. Awepo ndio, lakini ashuhudie, lakini asikabidhiwe. Akikabidhiwa inapotea. Naomba ipite kwenye mkono wa dada na kwako, na kile mlichopanga kama ni kiwanja kinunuliwe, nyumba ijengwe. Maana huyu dada akiondoka na hiyo pesa ikapotea bila sababu, huyu akapotea, nyumba ikafa, hata nyama inaleta laana kwenye familia itakayomaliza familia na kufanya kuwa majivu. Nawaambia, mimi naongea hapa, yatakapotokea sipo na kuamini. Mama nani? Frank. Naomba muwe na shemeji yako, msameane na wengine na wengine waliopo, na hiyo pesa utawasiliana. Mwenyekiti nafikiri yupo, nitamuhusisha pia na yeye, ili kwamba pesa hizo zinavyotoka ihakikishwe kiwanja kimepatikana na nyumba kimepatikana, muongoze maisha, muendelee na maisha, usimwache huyo. Umeelewa mama? Yeah. Hivyo usiwe mbali. Shetani hufuruga, na ndio maana Mungu amekuleta kwa kusudi uliponye hiyo familia. Umenielewa mwanangu? Twende pamoja. Na itakapotokea baba, tutatafuta namna tutamrudisha. Sasa tukimrudisha sasa hivi atakuja kukaa wapi wakati nyumba sio ya kwake? Hivyo naomba imalizwe ile, tutengeneze namna apate mazingira mazuri arudi. Si sawa? Yeah. Hivyo naomba nitakuombea na ufahamu wako utarudi, utakuja kuwa mzee wa maana. Nitawasaidia. Mama ulisema niwasaidie, nitawasaidia na familia hii itaenda kurudi, itakuwa ni nani? Sema amina kama unabarikiwa. Hebu simama tumalize. Hebu simama tumalize. Ui. Njoo mzee, njoo. Njoo, njoo, njoo shara. Nyanyua mikono yako juu. Sina haja ya kuomba tena. Kuombea na mtoto kwa Mungu kufanya kwa Mungu. Sababu roho inakuingia. Sasa yako dakika za mwisho za kuombea. Sawa? Kuombea kuanzia leo usitamani kitu. Nitakufanya huko kwenye dakika za mwisho za rehema za sawa? Hesabu siku 7 rejea kwenye namba. Endelea kufikiria, endelea kufikiria, endelea kufikiria, nenda kuna madhabahu nitakuja. Shangua Mungu atakurehemu na utaona Mungu wa masaa, lakini kama utakapoamua kugeuka kuna vitu vitakuja. Sawa? Mungu akubariki. Nyosha mikono huko. Sema asante Yesu.